Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, kula kwa watu ni tabia mbaya?
Mm.
Kule kwetu sisi tunakula kwa marika.
Eh.
Kule kwetu Masaini tunakula kwa marika, hamna matatizo. Lakini nikuja mjini nakuta watu wanasema mtoto akienda, hata mtoto akienda kula kwa watu, ikikuja nyumbani ikiulizwa unakula kule, ikisema ndio.
Bakora zake.
Simbo itatembea hapo.
Eh.
Ama akikula hata isiseme, lakini akaambiwa mtoto wako ilikula pahala fulani, simbo itatembea hapo. Ndio nikasema, ndio maana nikakwambia ninaye mada nikaleta hapo niulize kwamba kula kwa watu ni tabia mbaya?
Mm. Je, kula kwa watu ni tabia mbaya?
Mimi naona kula kwa watu kwa watoto ni tabia mbaya kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mtoto akizoea kula kwa watu, ile share atakayokuwa umemwekea nyumbani hata kula, atakuwa ameshiba tu kwa watu.
Mm.
Alafu kule anakokwenda kula anadoea kule, utakuta nao kule walikuwa na share yao inayowatosha wao. Sasa yeye anakwenda kuingilia kati. Kwa hiyo naona kama ni tabia mbaya kwa namna moja au nyingine.
Lakini si mtoto tu hali sana jamani eh.
Ndio anakula kirunchu.
Sasa hata kama anakula kidogo, utakuta kwa watu wengine wanakasirika vile vile, wakiona katoto kanadoea doea pale, anajisikia vibaya.
Natoromosa abiria, alafu mada yetu inaendelea kama kawaida. Baada ya kutoromosa abiria, tunapandisha abiria, alafu mada yetu inaendelea kama kawaida. Labda niulize tu.
Nani kawahi kula kwa watu kwanza?
Ndio nataka niseme hivyo.
Eh.
Kama ulikuwa hapo, tulikuwa hapa watoto wakubwa, sisi ni watoto wakubwa wote hapa.
Eh.
Sasa makati tulikuwa watoto wadogo, tukiwa kitoto kitoko hivi, tulienda wangapi ambayo niwahi kula kwa watu?
Mm. Ilikuwaje?
Ilikuwa tupe mastori.
Nakumbuka ni kipindi hicho, ilikuwa ni mwaka 2003.
Eh. Sauti kidogo, wengine hawakusikii kule. Eh.
Ilikuwa ni 2003, ilikuwa nimetoka shambani. Sasa huyo babu yangu alikuwa kama ana wake wawili. Kwa mimi nilipotoka shambani nikaenda kwa mke wa babu ambaye yupo karibu. Nikaenda kula, kumbe yule mama nilikuwa nakaa naye hataki niende nikale kule. Kwa hiyo nilivyorudi ndio nimchezea viboko hivi, kwa nini nimeenda kula.
Unapomjengea mtoto kula kwa watu, unamtengeneza asiwe mnyimi hata yeye. Lakini unapomtenga mtoto awe anakula asile kwa watu, anajenga ile tabia na yeye ya unyimi. Mimi sioni kama ni tabia mbaya kula kwa watu.
Lakini kwa nini wanachapwa?
Kama anakuwa baada
Ehe.
Mi nadhani itakuwa ni kwa sababu ya kumfundisha mtoto kuridhika na maisha ya kwao, kwa sababu kama jirani wanakula kila siku pilau, na nyumba hii leo wanakula kuku wanafuata, wakati nyumbani leo tumepika dagaa, mtoto unajikuta anapokuwa anakuwa haridhiki na maisha ya nyumbani.
Mm.
Kwa ni kumfundisha mtoto kuridhika na kwao.
Kwamba mtoto usipomcontrol tangu wakati yuko mdogo kwamba asile kwa watu, kama hivyo tunavyosema, atakuwa anakula kwa watu mbalimbali na atakuwa anatangaza sifa mbaya kwa mzazi, kwa sababu wanajua kabisa mtu mzima atavumilia hata kama nyumbani hamna chakula kizuri, lakini mtoto ni ngumu kuvumilia. Kwa anavyokula kule inaonyesha kwamba labda kwao hapikiwi vizuri au nini, kwao inapeleka sifa mbaya kwa familia.
ni tabia mbaya ama sio tabia mbaya?
Hapo sasa.
Ukikula kichapo unaonewa ama wewe hujaonewa, ni sawa sawa kabisa, unatakiwa uchapwe.
Mm.
Tumuone sasa hapo. Nitoka niacha mke yangu anatengeneza nguo, anafua nguo. Nikasema niende kufanya kazi ya kusuka nywele kule.
Eh.
Nikasema lazima nikusamilie kazi.
Ngoja ngoja ngoja, Masai wa kudan.
Si nienda kufanya hiyo kazi first.
Mila za kwetu sisi hatakiwi mgeni kuondoka bila
Ndugu.
usijali.
Wewe sikuacha mtu aondoke bila kula kwako chakula wewe.
Haiwezekani. Sisi ndo Watanzania.
Nileta chakula hapa nachelewesa kule, nachelewa kazi kule. Oh, naleta muhele.
Breaking news.
Sikuli sana.
Usile sana lakini hata kama ukionja Mungu anapenda.
Yo, hata sijasali nachukua tu.
We utaswalia ndani kwa ndani. Ulaya siku zote hamnaga stendi ya mkoa.
Mwanaume gani usiye na aibu wewe? Muone kwanza.
Kumbe wewe una aibu eh?
Nachukua nitoesea tu hivi, hata sijakula kitu bado nafanya tu.
Muone aibu uone. Shemeji, huyu mwanaume ana tabia mbaya sana.
Sijakula hivyo wewe.
Nyumbani anaacha vyakula vinaharibika, anakuja kula kwa watu.
Huyu ndiye ananisalimisa, anasema kula kula. Nikasema sikuli.
Kelele, muone. Mwangalie liuso lake lilivyo.
Hey.
Huna hata aibu.
Mbona handsome boy tu unasema mbaya?
Nasema kweli eh.
Unakula kwa watu kila siku, vyakula vinabaki nyumbani. Wewe ina maana unisikii, unaendelea kula eh?
Mke wangu.
Twende nyumbani, twende, twende.
Hamna wala sijakula.
Mtu usiye na haya. Amka, amka. Twende, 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 twende.
Ya mwisho mwisho. Eneonewa ama hajaonewa?
Tuendelee na mada sasa, tuendelee kufafanua zaidi.
Kula kwa watu kwa mtazamo wangu kweli ni tabia mbaya, kwa sababu mtoto anavyozoea kula kwa watu ndivyo atazoea mpaka anakuwa, atakuja aache baadaye sana, pengine akija kuwa mtu mzima.
Ya kwangu.
Nakumbuka maandiko yanatufundisha kwamba umlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iache hata akizeeka. Mi zamani nilikuwa nakula kwa watu na nilikuwa napigwa vibaya mno, lakini baadaye nikazoea kula tu nyumbani, kula nyumbani, kula nyumbani, mpaka sasa hivi hata siwezi kula kwako. Labda unikaribishe.
Sasa kwa sisi wa Masai, kwa sababu tunakula kwa marika.
Na mtu anayekuja kula kwako unamuonaje? Unamuona ana tabia mbaya?
Hapana, anayekuja kula kwangu ana tabia nzuri, kwa sababu inategemea kwamba ni mgeni wako, ulimwalika, ulimuita akaja kula, lakini sio katika ile age ya utoto.
Sasa mimi kwetu si tunakula kwa marika, kwamba tunaambiwa ukikula peke yako mwenyewe mwenyewe tu bila kuita wale wa vijana ambao walikuwa nao marika wakuje kula utakufa. Tunawekewa hiyo na tunaitana tunakula. Sisi tuna tabia mbaya sasa.
Haya Masai, tushushe kwanza.
Ngoja nitoromose abiria kwanza, alafu mada yetu iendelee.
Bado wewe dada hujafika, wamefika hawa. Haya.
Baada ya kutoromosa abiria tunapandika, yani kata miti panda miti, tunapandikiza abiria hivi.
Hapana. Ngoja Masai tuwaulize walioingia. Dada, ushaikula kwa watu ulipokuwa mdogo?
Ndio.
Nishaikula.
Ushaikula? Baada ya kula?
Ukachezea kichapo.
Yaani nilishaikula kwa watu, alafu unajua unaogopa ile nyumbani kupigwa. Nikaenda sehemu nikachukua kama vumbi hivi nikanani salama humu si zinaonekana ulimonawa. Basi narudi nyumbani mama ananiambia, "He, huu mbona kama mnalala umekula kwa watu?" Nikamwambia sijala. Nikachezea kipigo. Kwa hiyo
Kwa nini unahisi ulipigwa? Eh?
Umeona?
nimekula kwa watu.
Kwa hiyo ni tabia mbaya au ni nzuri?
Ni tabia mbaya.
Tabia mbaya kweli?
Sasa kwa nini mbaya?
Tabia mbaya kwa sababu unakula kwa watu, sio vizuri kula kwa watu.
Kwa mfano mtoto una njaa na imekukuta upo kwa rafiki yako jirani.
Na unaona mchele pale.
Na umepakua chakula. Wewe huoni kama wakati wenzako wanakula wewe huli ndo tabia mbaya, unakaa unawaangalia? Eti jamani, mtoto ameenda kucheza kwa wenzake.
Kwa maana ukila unakuwa unajitoa muhanga.
Wamepakua chakula. Wamepakua chakula wanakula, wewe mtoto umekaa unaangalia. Sio hiyo ndo tabia mbaya?
Mimi naweza nikasema kula kwa watu kuna faida yake na hasara yake. Faida yake ni ile kama mama, unaweza ukawa siku unaumwa na jirani, yule mtoto utamshindisha na njaa kwa sababu umezidiwa kwamba asile kwa watu. Itabidi umruhusu kwamba kale, kwa sababu au mama unaweza ukawa unaumwa sana, ukashindwa hata kumruhusu, kwa sababu mtoto ushamjengea uoga wa kula kwa watu, atashinda na njaa, kwa sababu hata majirani wataona tusimkaribishe mtoto wa fulani, kwa sababu tukimkaribisha akichapwa na mama yake, so anaona jinsi unavyomchapa, kwa hiyo atashindwa kumkaribisha. Na yule mtoto unamjengea mazoea ya uchoyo, umeona ule uchoyo wa kusema mwana mama ananizuia kula kwa watu. Kwa hiyo akiona wenzao anakuja kula au umewakaribisha wale watoto, anaanza kuambia tokeni hapa msile kwetu, sijui nini, maneno kibao.
Kula kwa watu ni vibaya, ukikula kwetu sauti yako utachapwa kwenu kama hakuna utakoma.
Kama mimi ambavyo mimi nachapa hapo. Umeona? Kwa hiyo ndio faida yake. Hasara yake mtoto akizidisha sasa. Leo kaenda kula nyumba hii, kaenda kula nyumba hii, kaenda, ndio hasara yake sasa. Unakuta mama fulani mtoto wake kila siku kula kwa watu, mtoto wake ndio unakuta kama nayo ni hasara pia kubwa ambayo inabidi sasa umcontrol mtoto kumrudisha kwenye mstari.
Tunatoromosa abiria, mada yetu inaendelea. Sasa basi niseme hii, kula kwa watu si ni tabia mbaya, alafu sio tabia mbaya. Sasa
Watu wamesema inategemea na mazingira, inategemea na jirani, inategemea na urafiki wa wazazi.
natemegea ndio. Kwa kipande yako wanasemaje?
Kwa mimi naona kawaida tu.
Barida. Na kwa nini kawaida?
Wewe ukikuta kwa watu cha msosi unapiga kama hamna.
Mimi nikiwa na njaa nakula. Nikiwa na njaa nakula.
We.
Watu watoto wako hujai kula afu ukapigwa kwenu?
Pigwa nishawahi kupigwa kwa sababu sisi tulikuwa na baba yetu mkubwa alikuwa mwanajeshi. Yaani huyo kosa sio kosa. Lakini umefanya kosa lazima kuadhibiwa. Sasa kula kwa watu tulikuwa tunakula, lakini tukifika njiani tunajifuta mikono hivi tunajisugua chini kwenye michanga. Tukifika nyumbani tunanuswa na nani na kaka zetu wale wakubwa wale, umekula kwa watu wewe? Sijala, unanuswa mkono. Kwa mkono ukiwa unapelekwa.
Kumbe ujanja inaweza ikapatikana, ujanja ndogo tu kakaribisha maneno na hata ugomvi kakawa hakuna. Kama ukaambiwa nyumbani kukula kwa watu ni tabia mbaya, na ukafanya hata ujanja ukachukua hata kabakuli yako ukafika kule ukakanyua ukaja kula huku nyumbani yenu, wakasema tu sasa niwekee hapa kidogo hapa, weka hapa, tupia hapa, tupia hapa nyumbani, sababu nikikula hapa tabia mbaya.
Mtaenda kulia nyumbani.
Andika hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook kama na wewe ni mmoja kati ya wale ambao wanachezea
Bakora umekula kwa watu.
baada ya kula chakula kwa watu, weka hapo. Enda kwenye ukurasa wetu wa Instagram, andika Minibuzz TZ, andika hapo.
Sasa nimwachie Fadila kuambia ile maneno ambayo inabaki, sababu inatajwa Kiingereza, mimi siwezi, naweza nikasema vibaya vibaya.
Haya, maneno yenyewe ya kuwapeleka tu kwenye bus pop ambapo Masai anashindwa, na huko tunaenda kujua nini ambacho tunakwenda kujadili kesho.
Uhali gani mwana Minibuzz? Hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, zipi ni changamoto katika elimu Tanzania? Nikupeleke mtaani tusikie maoni ya wananchi.
Kwanza kwa mtaala wenyewe wa elimu ulivyo ndio unayofanya sekta inakuwa na changamoto nyingi sana.
Madawati hamna, wanafunzi wananyanyasika kwenye magari.
Yaani kulingana na mishahara walimu wanaleta shida sana kwa wanafunzi, wanafunzi hawasomi vizuri.
Makazi yao pia ni finyu, unakuta walimu hawana makazi mazuri.
Viko vitu vingi pamoja na miundombinu kweli, usafiri, wanafunzi wengine wanachelewa, wengine wanasoma mbali sana.
Mazingira kuweka mazingira wanafunzi wakae sehemu nzuri, ndio maana anakimbia.
Cha msingi kwanza kuwaboresha walimu wa huko Wakayumba.
Mitaala tunayotumia bado ni ya kizamani sana.
Haya Masai, sema bus pop.
Faso ipo hapo hiyo, sijui ipo hapo, sijui nini.
Oh, haya.
Ndio maana nisikutaka kusema hiyo sababu ungenichanganisha. Napeleka sasa watu kule kwenye YouTube. Kama unakosa muda wa kutazama kipindi yetu kwenye television, enda kwenye YouTube andika Minibuzz Tanzania, utatazama vipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunafunga kurasa yetu. Tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.